Heshima. Bwana Ndimbo, kwa heshima.
Saja tupishane.
Kabla. Kwa heshima. Naomba azungumze bingwa wa Premier League.
Imeshaamriwa.
Shamuliwa na usimtishie.
Imeshaamriwa.
Njoo.
Imeshaamriwa.
Sababu tunajua maneno yako ni machache mno.
Na nimejua kwamba mnanitengeneza kwa sababu mnajua mtaishi hapa mtoboi.
Hata kula wanaanzaga watoto.
Msijali sana kwa sababu hapa ni kama nyumbani kwenye chakula cha kawaida. Baba huwa anapewa paja na kidari. Baba kwanza na chumbani sio. By the way, ni nyakati nyingine kidogo ngumu kwa sababu lazima kupambana ili kuwa na uhakika, lakini pia ni nyakati nzuri kwa sababu nia imeonyeshwa na wachezaji wetu, na kama haitoshi sisi wenyewe wa Tanzania tuko tayari kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuunga mkono kile ambacho kimefanywa na kocha Adel, lakini kama haitoshi kutoa support ya kutosha kwenye kikosi chetu, kwenda kuunga mkono jitihada binafsi ambazo zinafanywa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na wadau mbalimbali ambao wanatazama sasa hivi mpaka ikifika siku ya mchezo, maana yake full support ndio kitu pekee ambacho watu wanakitazama. Kuna wachezaji wa kaliba tofauti tofauti ambao wako kwenye kikosi cha timu ya taifa. Nimefurahi Sopu ameitwa. Sopu yupo? Hujafurahi?
Ni furahi nimemuona Tanga.
Sawa. Abdul Suleiman Sopu yuko. Kwa hiyo sisi kama Azam FC ni sababu ya kwenda miguu yote miwili kuhakikisha kwamba tunamsapoti yeye, lakini pia tunawasapoti na wengine wote ili yeye aonekane, na hapo ndipo Tanzania unapokuja. Kwa hiyo sina maneno mengi sana, tuiunge mkono timu yetu ya taifa. I hope inawezekana kulikamilisha hili jambo mbele ya Niger. Tuachane kwanza na zile hesabu za tukiwaki, tushinde hii mechi nje ya uwanja, alafu na wao wachezaji wetu watusaidie kuishinda mechi ndani ya uwanja. Asanteni.
Shukran Ahmed. Ahmed, tumalizie na
Hapana.
Ishamuliwa.
Imeamriwa eh.
Una medali yoyote kaa.
Kitu pekee unacheka shingoni ni tai tu kaka.
Kama sio tai ungekuja na cheni leo.
Mungu anijalie nikae kimya.
Unacho kuongea sasa, ukiongea unazungumzia medali sio tai.
Changanya mada. Ndivyo ndinde bwana.
Bismillah.
Jamani, habari za asubuhi. Karibuni sana kwenye jambo letu la nchi. Sote tunafahamu ya kwamba tuna jambo kubwa wikendi hii, jambo la kuipeleka timu yetu ya taifa ya Tanzania kwenye mashindano ya AFCON kwa mara nyingine, kwa mara ya tatu. Binafsi nimelazimika kukatisha mapumziko yangu Vancouver, Canada. Nilikuwa huko kwa sababu kuna jambo kubwa weekend hii, jambo la nchi. Mbona cheka bwana?
Nakufurahia kaka.
Ah, vizuri. Kwa kuwa ni jambo la nchi, nikasema hapana, siwezi kukaa ugenini wakati nchi yangu ipo kwenye tuko serious bwana.
Sawa.
Na yeye anacheka.
Na ukicheka cheka toa sauti. Kwa hiyo nikasema siwezi kukaa huku ughaibuni wakati nchi yangu ipo katikati ya mapambano, ni lazima nirejee kwa ajili ya kuja kuipigania Tanzania. Jana nikaianza safari na nimefika hapa asubuhi na moja kwa moja
Masaa mangapi kutoka hapa? Masaa mangapi angani?
sio ndege za kuunganisha kama zenu mpaka utoke Ethiopia si wapi.
Sawa, mangapi?
Hii ni wow.
Masaa mangapi?
Masaa mengi ni Marekani kule.
Masaa mengi, sawa.
Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuipigania Tanzania. Hii ni vita ambayo kila Mtanzania ana wajibu wa kushiriki kuona kwamba tunaipeleka Tanzania yetu AFCON. Tunafahamu mechi ya mwisho tuliwa disappoint wa Tanzania, tulipata matokeo mabaya dhidi ya Uganda tukafungwa, wengi walimaindi, na hiyo ndiyo raha kamili ya mpira wa miguu. Ukifungwa lazima ukasirike, lakini lazima tunyanyuke kutokea pale, tuendelee mbele zaidi. Kitu muhimu na kizuri ni kwamba bado tunayo nafasi ya kusonga mbele. Tuna alama 4 Na mpinzani wetu wa karibu vile vile ana alama 4. Maana yake ni kwamba sisi sote kwa maana ya Tanzania na Uganda wote nafasi tunayo ya kusonga mbele. Lakini mwenye nafasi nzuri zaidi ni yule ambaye nchi nzima itaamua kusimama nyuma yake. Na sisi kama Tanzania tunaamua kusimama na Taifa Stars kuhakikisha kwamba tunaipeleka timu yetu AFCON. Tanzania mpira unapiga kasi unasonga mbele kwa kasi kubwa sana. Hivi sasa ramani yetu ya mpira wa miguu huko nje inaimbwa kwa namna tofauti kabisa. Sasa inakuwa haina maana kama vilabu vya Tanzania vinafanya vizuri kwenye anga ya kimataifa, vinafanya vizuri barani Afrika, alafu timu yetu ya Tanzania inasalia kuwa nyuma. Kwa hiyo lazima maendeleo ya mpira wa miguu katika nchi husika lazima yaende sambamba. Yaani wakati vilabu vinapiga hatua kwenda mbele, na timu ya taifa lazima ipige hatua kwenda mbele. Vilabu vimeshaonesha njia, kilichobaki hivi sasa nguvu, maarifa, juhudi na dua zote ambazo tumeviweka kwenye vilabu vyetu, sasa umefika muda wa kuhamishia kwenye timu ya taifa. Twendeni wa Tanzania tukapambane kuhakikisha kwamba Tanzania yetu, AFCON yetu inakwenda Cameroon kwenye AFCON. Itakuwa ni noma, alafu aibu kubwa kwa ukubwa wetu tuliokuwa nao, ligi ya 5 kwa ubora Afrika, alafu AFCON inachezwa pale, Tanzania haipo. Ni fedheha kubwa. Sisi hapa tulikofika hivi sasa sio wa kuwaangalia wenzetu kwenye TV. Acha tuangalie UEFA kwenye TV, acha tuangalie Euro kwenye TV, lakini inapokuja swala lote la Kiafrika hapa Tanzania anatakiwa awe hapo kwenye ushiriki wake. Kwa hiyo ni wakati wetu wa kuipeleka AFCON Tanzania ikashiriki, inawezekana sana. Na kama kila Mtanzania kwenye eneo lake akaamua na akasema inawezekana, hakuna wa kuturudisha nyuma. Kila Mtanzania aiunge mkono timu yake ya taifa. Mwenye uwezo wa kuja uwanjani itakuwa ni vizuri zaidi, mwenye uwezo wa kuwanunulia tiketi wengine itakuwa ni vema zaidi. Lakini kwa kipekee kabisa, ndugu zetu waandishi wa habari, nyie ni kiungo muhimu baina ya Taifa Stars pamoja na mashabiki wake. Tunawategemea sana ninyi kwenye kuwaambia Watanzania nini tunahitaji siku hiyo ya mchezo. Kwa hiyo tunawaomba, na hivi sasa pirika pirika zimepungua, pirika pirika pekee iliyosalia ni ya timu ya taifa ya Tanzania. Tuwekeze nguvu huko. Siku zimebaki chache, leo ni Alhamis, mchezo ni wikendi, tupige presha kubwa kwa siku hizi ambazo zimesalia ili kila